Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA ilifanya uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa GIMIS, yani GPSA Integrated Management Information System, pamoja na majengo mapya ya Mtumba Dodoma, Pwani, Simiyu na Songwe siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 10 2023 jijini Dodoma. Naye afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA, Profesa Geraldine Rasheli, alipata wasaa wa kutoa maelezo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nitoe maelezo mafupi kuhusu historia ya mfumo na majengo ambayo utazindua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, utengenezaji wa mfumo huu jumuishi wa utoaji huduma za wakala GIMIS, yani GPSA Integrated Management Information System, ulianza mnamo mwezi wa Januari 2021 na kwa kutambua wadau wa ndani na wa nje wa wakala ili kuweza kukabiliana na maeneo ya kiutendaji yaliyopaswa kujumuisha katika mfumo huu. Katika hatua hii, taasisi zilizoshiriki ni pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Fedha, Idara ya Usimamizi Mali za Serikali, na Wizara ya Ujenzi, lakini pia Wizara ya Utumishi na ile pia wakala wa EGA. Kazi zote za kutengeneza mfumo huu umefanywa na wataalamu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao EGA kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa GPSA. Na GPSA ilichokifanya ni kutoa mahitaji ya mfumo huu na wale wataalamu wakafanya kazi hiyo na kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu jumuishi unatoa huduma za wakala na inawezesha pia taasisi nunuzi kuwasilisha maombi na kupata huduma hizo. Mfumo huu ni mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na unatumika kuanzia ngazi ya vijiji, kata, lakini pia tunahudumia halmashauri, TAMISEMI kwa ujumla na serikali kuu. Ziko huduma za kutoa vifaa vya ofisi, mafuta, mitambo, petroli na dizeli, lakini pia katika mfumo huu una huduma ya ugomboaji na uondoshaji, clearing and forwarding, na pia ni mfumo ambao umewezesha sasa magari ya serikali kuutumia na kwa ufanisi zaidi. Mfumo una jumla ya moduli 8 na umeunganishwa na mfumo wa malipo ya serikali, yani Government Electronic Payment System, na ni kwa ajili ya kutoa bili. Mfumo pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, unategemewa kuunganishwa na mfumo wa MUSE, mfumo wa GAMIS, NeST na Single Window, na hii Single Window ni mfumo wa kiforodha kwa ajili ya uondoshaji wa mizigo bandarini, viwanja vya ndege pamoja na maeneo ya mipaka. Kuingia kwa mfumo huu pia tunaamini pia itakuwa imepandisha kiwango cha utumiaji wa mifumo kwa nchi yetu kwa ujumla. Imepunguza matumizi ya keshi mfumo huu, pia bili inatoka kwa mfumo, lakini pia niseme imeturahisishia kutuunganisha na wateja wetu na malalamiko kwa wingi yameanza kupungua kwa kiwango kikubwa. Imeondoa pia matumizi ya rasilimali watu kutembea muda mrefu kupata huduma zetu kutoka mikoa mbalimbali labda kufika sehemu tulipo, na sasa unaendelea kufanya vizuri. Mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, upo pia sasa kwa sababu teknolojia inakwenda kwa kasi, yapo maboresho pia yamekwisha kuanza katika mfumo huu wa GIMIS. Katika mpango mkakati wa 2022 2023 hadi 2027 2028, mfumo huu unatarajiwa kufanyiwa maboresho, na niseme pia tunataka kufika kiwango cha kwamba watumiaji wa huduma hii watajiwezesha wenyewe kujihudumia. Kwa mfano katika vituo vyetu vya mafuta, basi wateja watajihudumia wenyewe wakati wa muda ambao ofisi zimefungwa. Na upembuzi yakinifu umekwisha kuanza kufanyika. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa kielektroniki GIMIS umetusaidia kuboresha shughuli za wakala, umeongeza wateja, umepunguza malalamiko ya wateja wetu na umeongeza mapato na kuboresha uhusiano baina yetu na taasisi nunuzi. Majengo haya yamejengwa katika mkoa wa Simiyu, Songwe, Pwani na hapa Dodoma, eneo la mji mkuu wa serikali Mtumba. Kila jengo pamoja na kituo cha mafuta viligharimu thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 700. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi hii ya ujenzi ilitumia utaratibu wa ununuzi unaoitwa design and build. Mbunifu na mjenzi Alikuwa ni shirika la nyumba la taifa NHC, na mshauri mwelekezi au contract administrator alikuwa ni Suma JKT Consultancy Bureau Company Limited. Majengo hayo yote yamekwisha kabidhiwa kwetu na tumekwisha kuanza kuyatumia. Vituo vya mafuta vinatoa mafuta na baadhi ya maeneo ya majengo haya mapya tumekwisha kuweka samani. Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo mapya yameboresha muonekano wa wakala, yameboresha mazingira ya watumishi wa wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA, na sasa tunapiga hatua kubwa kwenda kwa moja ya wakala bora za serikali. Vituo vipya vya mafuta vimeongeza ujazo wa mafuta yanayoweza kutosheleza matumizi ya serikali, na pia vituo hivi vimezingatia vigezo vya EWURA. Vigezo hivyo ni vigezo vya vituo bora vya mafuta ya dizeli na petroli. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kutoa taarifa kuwa shughuli yetu hii ya leo ina sehemu mbili, ikiwa ni hii hapa ukumbini ambayo tayari tumekwisha anza, ambayo tutazindua mfumo wa GIMIS, na itafuatiwa na uzinduzi wa jengo la ofisi ya kituo cha mafuta, ofisi na kituo cha mafuta katika mji wa serikali Mtumba hapa Dodoma. Ndio sasa kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba tutakapomaliza shughuli hii hapa ukumbini, basi tukuombe tuweze kuambatana na uambatane nasi, tuombe uambatane nasi wakati huo unakwenda katika mji wa Mtumba, mji wa serikali Mtumba hapa Dodoma, kwa ajili ya ufunguzi wa jengo mojawapo, jengo la Mtumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba niwasilishe. Asante.
Baadhi ya washiriki katika uzinduzi huu ni pamoja na katibu wakuu wa wizara, katibu tawala wa mikoa, wakuu wa taasisi, management na watumishi wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA, pamoja na wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali. Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA, Bi Dorothy Mwanyika, alipata nafasi ya kueleza kuhusu GPSA na kuwasilisha taarifa ya utendaji wa GPSA katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2018-19 mpaka 2022-23 na mpango mkakati wa GPSA katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2023-24 mpaka 2027-28.
Leo uwepo wetu hapa ni kwa ajili ya ufunguzi na uzinduzi wa mfumo wa GIMIS, lakini na baadhi ya majengo ya ofisi pamoja na kituo cha kuwekea mafuta. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi kidogo tu kueleza utekelezaji wa mpango mkakati ambao ulianza mwaka 2018-19 mpaka mwaka huu wa 2020-23. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika utekelezaji wa mpango mkakati huo ambao uliishia Juni 2023, na tayari tumekwisha kuandaa mpango mwingine wa miaka mitano ambao utaishia Juni 2028. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka hiyo mitano wakala uliweza kununua malori 4, trailer 6, imeweza kugomboa mizigo yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 3.1. Wakala umeingia mikataba 63,094 ya huduma na vifaa mtambuka ambayo ilitolewa kwa wazabuni wenye sifa za kufanya kazi na serikali. Wakala ulinunua magari 5176, pikipiki na bajaji 1987 kwa niaba ya taasisi nunuzi ambazo zote thamani yake ni jumla ya bilioni 779.4. Kupitia ununuzi huu wa magari, pikipiki na bajaji kwa niaba ya taasisi nunuzi, wakala uliokoa kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 39.6 ambazo hizo zinatokana na punguzo la bei za bei ambazo zingeweza kuwa kubwa zaidi kama kila taasisi nunuzi ingenunua peke yake, lakini pia na kupunguza ule mchakato mzima wa manunuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wakala pia uliweza kuongeza mapato kutoka bilioni 13.9 mwaka 2018/19 hadi bilioni 31.7 mwaka 2022/23, ikiwa ni ongezeko la asilimia 127. Wakala umeweza kujenga mfumo jumuishi wa kielektroniki ujulikanao kama GIMIS, ambao maelezo yake kwa kina yamekwisha kuelezwa na mtendaji mkuu, na alikwisha kueleza kwamba wakala ulishirikiana na mamlaka ya serikali mtandao, yaani IGA, na kwa mwaka wa fedha 2020/21 wakala ulifanikiwa kupata tuzo ya uandaji bora wa hesabu zake ambayo huwa inatolewa na NBAA. Wakala pia umesimika matenki mapya ya mafuta katika mikoa 12 ambayo mikoa hiyo ni Mwanza, Mbeya, Shinyanga, Mtwara, Morogoro, Tanga, Kagera, Lindi, Kigoma, Geita, Katavi na Tabora. Vile vile wakala umeweza kukarabati ofisi kama ambavyo ameelezea mtendaji mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa miradi hii pia kama alivyosema mtendaji mkuu umeongeza morali ya watumishi katika kufanya kazi kwa kuwa ofisi kwanza ni nzuri, lakini pia mfumo umerahisisha utendaji kazi, lakini pia umepunguza lawama ambazo taasisi nyingi sana zilikuwa zinailalamikia GPSA katika ucheleweshaji wa utoaji huduma hasa katika ugomboaji. Lakini sasa hivi mifumo hii pamoja na juhudi ambazo zimefanyika na wakala zimesaidia sana sana kuweza kutatua changamoto. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu hata ule ugomboaji wa magari sasa hivi yale magari yote ya zamani ambayo yalikuwa hayajagombolewa yamekwisha kugombolewa, na sasa hivi magari yote ambayo hayajawasilishwa kwa taasisi nunuzi ni yale ambayo yako ndani ya muda. Kwa hiyo tunawashukuru sana GPSA, kwa sisi kama bodi tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Mwisho kabisa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya bodi kwako wewe binafsi na kwa management ya Wizara ya Fedha ikiongozwa na Katibu Mkuu kwa ushirikiano mkubwa ambao mnatupatia katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaahidi kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, ubunifu, uadilifu na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya serikali na mamlaka zinazosimamia uendeshaji wa serikali. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya bodi kwa mkurugenzi mkuu mamlaka ya serikali mtandao na mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la National Housing pamoja na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa kwa ushirikiano wao mkubwa lakini ambao wameuonyesha katika utekelezaji wa miradi hii. Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kukupreempt, lakini utajionea mwenyewe miradi hii ilivyojengwa kwa kiwango.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba alipata wasaa wa kumkaribisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuruni nyote kuweza kutenga muda wenu na kufika katika hii shughuli ambayo pia nayo ni muhimu. Inatoa taswira mpya yenye kuboresha utendaji kazi wa Wakala ya Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA, ambayo ni taasisi muhimu yenye jukumu la kuhakikisha serikali inakidhi mahitaji yake katika sekta ya ununuzi. Vile vile nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa bodi ya ushauri, management na watumishi wote wa GPSA kwa kufanikiwa kujenga majengo mapya ikiwemo Dodoma, ambapo kama alivyotueleza mtendaji mkuu Mheshimiwa Waziri akiongozana na sisi sote tutakwenda kwenye ufunguzi huko, pamoja na kujenga mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama GPSA Integrated Management Information System GIMIS, wenye lengo mahususi la kuboresha utendaji kazi na ufanisi wa GPSA katika kutekeleza majukumu yake ambayo ni muhimu kwenye sekta ya ununuzi nchini. Ni imani yangu kubwa Kwamba kupitia miundombinu hii GPSA itaboresha utendaji kazi na kuongeza ufanisi kwa kiwango kikubwa. Ndugu wageni waalikwa, kwa leo nina jukumu dogo sana, nalo ni kumkaribisha Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge, waziri wetu wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili aweze kuongea nasi kisha kumkaribisha mgeni rasmi Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, mbunge. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Tuongeze tena makofi mengi kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene alipata nafasi ya kutoa salamu na kukabidhi mfumo wa GIMIS pamoja na kumkaribisha mgeni rasmi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa leo kwa lengo la kukabidhi mfumo wa kielektroniki wa kusimamia shughuli za Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini, yani GPSA Integrated Management Information System GIMIS, ambao umesanifiwa na kujengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, yani EGA, kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini GPSA, kwa kuzingatia sheria, kanuni, viwango, miongozo iliyoidhinishwa. Kazi hii nzuri imeweza kukamilika. Lengo kuu la mfumo wa GIMIS ni kurahisisha utendaji kazi wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma, ikiwemo kuweka wazi na kutunza kumbukumbu za matumizi ya mafuta katika kila taasisi. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa mpaka sasa zaidi ya taasisi nunuzi 7,070 zinatumia mfumo huu, ambapo taarifa za matumizi ya mafuta kwa kila taasisi zinatunzwa katika mfumo huu. Hii ni pamoja na kufahamu kiasi cha mafuta yaliyotumika na yaliyobaki, magari yaliyopatiwa mafuta, muda, mahali na tarehe, na hivyo kuziwezesha taasisi husika kuweza kudhibiti matumizi ya mafuta, ikiwa ni pamoja na kuondoa udanganyifu uliokuwa ukifanywa na baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii kuziasa taasisi nyingine za umma ambazo bado zina kiwango kidogo cha utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kuongeza juhudi katika matumizi ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yao kama jinsi sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 inavyoelekeza. Lakini pia nisisitize kwamba ni wajibu wa kila taasisi kuweka jitihada na makusudi ili kuhakikisha kuwa zinafaidika na fursa zinazotokana na matumizi ya TEHAMA ili kuongeza ufanisi na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kama anavyosisitiza tuelekee katika serikali ya kidijitali. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii pia kuikumbusha halaiki na wote ambao mko hapa kuwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza juu ya kujiimarisha katika matumizi ya sahihi ya TEHAMA ili tuweze kwenda sambamba na dunia, hususan katika kipindi hiki cha mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na TEHAMA, kwa kuwa shughuli nyingi duniani zikiwemo zile za kiuchumi zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hii inamaanisha kuwa TEHAMA ndiyo nyenzo muhimu ya kuwezesha upatikanaji na uwasilishaji wa taarifa kwa kutumia zana, mifumo na miundombinu mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu, mabibi na mabwana, mfumo huu umekwisha unganishwa kwenye mfumo mkuu wa serikali na unawezesha mifumo kubadilishana taarifa, yani Gov ESB, yani Government Enterprise Service Bus.
Na umeshaanza kubadilishana taarifa na mifumo ya baadhi ya taasisi za umma kama vile mfumo wa kukusanya mapato ya serikali yani GPG, pamoja na mfumo wa usimamizi wa rasilimali za taasisi yani IMS. Jitihada zinaendelea za kuunganisha mfumo huu na mifumo mingine kadri ya mahitaji ya ubadilishanaji taarifa yatakavyotakiwa. Mheshimiwa Waziri, ndugu zangu, mabibi na mabwana, serikali kupitia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kisheria yatakayowezesha eGA kuendelea kutekeleza jitihada hizo za serikali mtandao kwa ufanisi zaidi. Hivyo basi ni jukumu la eGA kuendelea na tafiti mbalimbali ili kuleta ubunifu za mifumo ya TEHAMA itakayowezesha taifa kufanikiwa kuimarisha sekta mbalimbali ili kufikia uchumi wa kidijitali. Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, ninaomba kuhitimisha kwa kukushukuru sana tena wewe pamoja na kuwashukuru wote ambao mmehudhuria tukio hili muhimu. Na sasa naomba nitamke rasmi kwamba nakabidhi mfumo huu kwako, ambao kwa kweli kisera na kisheria mamlaka hii ya eGA ambayo iko Ofisi ya Rais kwenye wizara yangu ndiyo yenye mamlaka ya kutengeneza na kusimika lakini na kusimamia mifumo hii ambayo leo hii ninauzindua, na mfumo ninaokukabidhi Mheshimiwa Waziri ambao unajulikana kwa jina la GPSA Integrated Management Information System umekamilika na ninaomba kuwasilisha. Waziri, karibu sana uweze kuongea nasi.
Piga makofi, piga makofi mengi.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuja kushuhudia tukio hili muhimu, na kwa dhati nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti na maelekezo yake ambayo ndiyo msingi wa utendaji kazi wetu serikalini. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa na dhamira ya dhati kabisa katika kuwaletea maendeleo wananchi ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, na kama wote tunavyoshuhudia mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika sekta mbalimbali hapa nchini. Tunamshukuru na tunampongeza, na ninatambua Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini ni moja ya taasisi zinazosimamia sekta ya ununuzi hapa nchini, na ni taasisi ya kimkakati iliyoanzishwa ili kukidhi mahitaji ya serikali katika sekta ya ununuzi wa umma. Wakala tangu ulipoanzishwa kutoka Bohari Kuu ya Serikali mwaka 2008 umekuwa ukiendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi licha ya changamoto mbalimbali. Lengo la kuanzishwa kwa wakala ni kuisaidia serikali kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali kuu, taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali na kujiendesha kwa faida. Serikali iliona ni mafanikio makubwa ambayo yanachangiwa na wakala katika uendeshaji wa shughuli za kila siku za serikalini, na inaona hivyo. Kuna maeneo mengi ambayo wakala umefanikiwa na maeneo ambayo yana changamoto pia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, nitoe pongezi kwa kutekeleza agizo la serikali kwa kutoa taarifa kwa mamlaka za serikali na kuhabarisha umma wa Watanzania utekelezaji wa shughuli za wakala ili wapate taarifa kuhusu utekelezaji wa masuala mbalimbali ndani ya serikali. Hatua hii ni nzuri na naomba iendelee ili kuhakikisha kuwa umma wa Tanzania unapata taarifa kwa wakati. Serikali yetu imechukua hatua mbalimbali katika kuboresha sekta ya ununuzi wa umma kwa maslahi mapana ya taifa, ikiwa ni pamoja na marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli za ununuzi kwa urahisi kulingana na wakati uliopo. Nimesikia katika taarifa yako ya utekelezaji wa mpango wa mkakati wa kipindi cha miaka mitano kuanzia 2018 hadi na 19, 2018 na 19 hadi 2022 23.
Kuwa pamoja na mambo mengine imefanikiwa kuongeza mapato kutoka bilioni 13.9 kwa mwaka hadi kiasi cha shilingi bilioni 31.7 kwa mwaka 2022-2023, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 127. Na amefanikiwa kujenga mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama GIMIS, na pia amefanikiwa kujenga majengo mapya katika mikoa 6. Hii ni hatua ya kuboresha ustawi pamoja na maeneo ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawapongeza sana kwani serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inasisitiza sana matumizi ya mifumo ili kurahisisha utendaji wa kazi serikalini. Taarifa niliyoiweka inaelezea. Nawapongeza sana bodi kwa usimamizi na nawapongeza sana management kwa hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana ndugu yangu George Simbachawene na wizara yake ambayo eGA inapatikana. Wakati tunakuja nilikuwa namwambia wewe ndo mgeni rasmi. Akawa ananiambia hapana, mimi nakuletea mifumo tu. Mimi leo ni mkandarasi, naenda kukukabidhi kazi. Nakushukuru sana kwa kukamilisha kazi hiyo na kuikabidhi. Ni kweli kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais amekuwa mara nyingi akitaka sana mifumo ndani ya serikali iwe harmonized. Na amekuwa akitaka sana maeneo ambayo bado hatufanyi kazi kwa mifumo tufanye kwa mifumo. Kwa kauli yako hii ya leo, sisi Wizara ya Fedha tunafarijika sana kwa sababu ni kweli tunataka utendaji kazi upande wa mapato uwe wa kimfumo, na upande wa matumizi uwe wa kimfumo, na upande wa ufuatiliaji na tathmini uwe wa kimfumo, kwa sababu mara zote imekuwa tested kwamba mkifanya kazi kwa kutumia mifumo inapunguza sana zile human errors, inapunguza sana yale makosa ya kibinadamu ambayo tunafanya fanya sana, hasa hasa yanayohusisha masuala ya kimaadili. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa leo kukamilika kwa mfumo huu. Sisi kwetu ni chachu na tutaendelea kukuomba muendelee kukamilisha na maeneo mengine ambayo kwa kweli bado tuna uhitaji wa kuziingiza hizo shughuli zifanyike kwa njia ya kimfumo kielektroniki. Tuna uhitaji mkubwa sana kwenye masuala ya mapato. Sasa mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa GPG, unatarajiwa pia kuunganishwa na mfumo wa MUSE, GAMIS, NeST, Single Window pamoja na Single Window. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza mifumo ya serikali kusomana, hivyo inaelekeza Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kuhakikisha wanaunganisha mfumo wa NeST na GIMIS haraka iwezekanavyo, kwa kuwa mfumo huu unatumiwa na wizara, mashirika ya umma, wakala, ofisi za mikoa, halmashauri zote hapa nchini katika kupata huduma za GPSA. Ili lifanyike haraka. Wakati mwenyekiti wa bodi anasema tulinong'ona kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkasema ninyi mko tayari. Kwa hiyo nielekeze PPRA waiunganishe hii mifumo haraka iwezekanavyo. Na mmeonyesha kujipanga vyema kukabiliana na mabadiliko ya hali ya nchi, na hivyo inatupa faraja kuwa wakala huu utakuwa endelevu na utakabiliana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo eGA niwapongeze sana kwa kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuipeleka serikali kufanya kazi zake kwa njia za kimfumo ili kupunguza upotevu wa rasilimali. Mwenyekiti, katika kumalizia, nawashukuru kwa kunialika katika uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki yani GIMIS na majengo mapya ambayo tutaenda kuyazindua na yenyewe muda sio mrefu, na majengo ambayo hatutatembelea kwa leo lakini tutayazindua yaliyoko mikoani. Na nitumie fursa hii pia kumwomba kaka yangu kama alivyoweza kutenga muda na kufika hapa, kama muda wako utaendelea kuruhusu, basi tuende pia Wape shime wenzetu katika kuona hiyo shughuli nyingine waliotualika ya kule Mtumba. Nikupongeze Katibu Mkuu, Mlipaji Mkuu wa Serikali. Wewe ndio msimamizi wa taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Fedha. Hongera sana kwa kazi nzuri. Leo tumeiona taasisi hii, lakini pia tumeona mabadiliko mengi katika taasisi nyingi kufuatia usimamizi bora wa taasisi hizo, wewe ukiwa ndo katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali. Sasa baada ya maneno hayo, nitamke rasmi sasa kuwa mfumo wa GIMIS na yale majengo mane ya ofisi yamezinduliwa rasmi, na nitamke rasmi kupokea mfumo ule kama kaka yangu alivyomalizia wakati anamaliza hotuba yake. Wameniletea mfumo na alitumia lugha ya moja kwa moja kama nilivyosema kwamba yeye leo ni mkandarasi tu. Nimepokea mfumo huo na nashukuru sana.
Makofi mengi sana. Piga makofi mengi. Makofi mengi sana. Naam, makofi, makofi. Ama kwa hakika inapendeza.
Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA ulitoa tuzo za shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kwa kuweka mazingira wezeshi ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA ikiwemo GIMIS. Waziri wa Fedha, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Naibu Waziri wa Wizara ya Fedha, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Naibu Katibu Wakuu wa Wizara ya Fedha pamoja na Mkuu wa Kitengo cha TEHAMA na Takwimu cha Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA. Uzinduzi wa mfumo wa GIMIS na majengo mapya ya Mtumba Dodoma, Pwani, Simiyu na Songwe ulifanywa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Afisa mtendaji mkuu alitoa shukurani baada ya kuhitimisha ufunguzi.
Hiri kabisa kila wakati ukiwa pale wizarani kutoa taarifa zetu na kutupa uongozi. Na ninawashukuru pia wenzangu wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini. Sijawasahau EGA sina na NHC, Tuma JKT, mara zote tukikutana hapa na kiongozi huyu akiwepo, kiongozi wa majengo haya, tukivutana, lakini yote ilikuwa ili tufikie siku ya leo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, ninaomba upeleke salamu zetu kwa uongozi wa juu wa nchi kwamba sasa umetuzindulia majengo yetu na mengine mengi. Hii sio mwanzo, tunao mradi mwingine Mheshimiwa Waziri unatekelezwa katika mji wa Kahama, Njombe, Kigoma tunaweka jengo jipya, ni jengo la zamani tunaliondoa, lakini pia tunakwenda Korogwe, Masasi na miji mingine ambayo tumeona itaisaidia serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki wageni wetu wote mnaporudi nyumbani, mnaporudi katika kazi za utendaji wa serikali na katika familia. Sijaweza kuyasema yote, lakini ndani ya mioyo yetu sisi wana GPSA ukweli tunawashukuru sana. Asante Mheshimiwa.
GPSA, ununuzi unaozingatia thamani halisi ya fedha.